Na mtazamaji, Kalonzo Musyoka ameweza kufichua iwapo viongozi na wafuasi wa Azimio watakuwa na silaha wakati wa maandamano. Muungano wa Azimio la Umoja unapanga kufanya maandamano ya amani, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema. Muungano huo umetulia kwa kuchukua hatua baada ya majaribio yake ya kutaka kumvutia Rais William Ruto kutokamilika, huku Ruto akiendelea kukaidi. Siku ya Alhamisi, Kalonzo alisema kama inavyotakiwa na sheria, viongozi na wafuasi wa Azimio kwa amani na bila silaha kuanzia sasa watatekeleza haki yao ya kuandamana na kulaani. Pia alipendekeza kuwa wanakusudia kwenda kwenye vituo vya serikali wakati wa maonyesho ili kuwasilisha viongozi wa umma maombi juu ya kile wanachotaka kifanyike. Kifungu cha 37 cha katiba yetu kinasema kwamba kila mtu ana haki kwa amani na bila silaha kukusanyika, kufanya maandamano, kupiga kura na kuwasilisha malalamiko kwa mamlaka za umma, makamu wa rais wa zamani alisema. Alisema hayo katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga jijini Nairobi, hafla ya tamko iliyohudhuriwa pia na mkuu wa Azimio la Umoja Raila Odinga na kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua. Hapo awali kulikuwa na ripoti kwamba viongozi hao wa Azimio walipanga kuongoza wafuasi wao kuvamia ikulu ya Nairobi, huku serikali ikihofia kuwa huenda hali hiyo ikatokea Kisumu. Kutokana na hali hiyo, polisi walitumwa kuziba barabara zinazoelekea ikulu ya Nairobi na Kisumu State Lodge, huku utawala wa Ruto ukihofia uwezekano wa kushambuliwa na wafuasi wa Azimio. Mnamo Jumatano, katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna alisema kwamba wanapanga pia kuvamia afisi za umma na kuwawajibisha moja kwa moja wamiliki wao kwa matatizo ambayo Wakenya wanakumbana nayo. Tunataka majibu na ikiwa hayatakuja katika siku chache zijazo, hatutakuwa na chaguo ila kuwaongoza wafuasi wetu katika afisi hizi kwa majibu. Tutawafuata maafisa hawa popote pale ili kupata majibu wala sio maonyo, seneta wa Nairobi na mshirika wa karibu wa Raila waliambia The Star.